Wazingira wakawapiga mangumi, hata wengine wamechukua masheni. Tunashangaa na tunajua Tanzania ni nchi ya amani, alafu tunakosa kama shida inakuwa nini?
Lakini jambo hili lilianzia kule Kongo, mashabiki wa TP Mazembe walionekana kuwapiga mashabiki wa Yanga.
Mnalipisha kisasi sasa.
Hapana, sio kulipisha kisasi. Hapo wanafanya makosa. Unajua ukapora mtu kitu ama mtu akakukosea, sio lazima na wewe urudishe kisasi. Hiyo sio hivyo. Unajua kama hii vitu ya machi, hii vitu ya machi imekuwa kitu ya kupendeza mwili. Mwingine anaangalia, mwingine anaangalia, sio kusema utapora mwingine kitu, utafanya nini. Hiyo ni makosa sana. Mnafanya makosa sana. Hata wengine
Nini kimetokea? Nini kilitokea?
ilikuwa hii sawa, tulianza golo ya kwanza. Tukianza golo ya kwanza, sasa hao washabiki wa kwetu wakafurahi, alafu kufurahi hawa washabiki wa Yanga wakasema hapana, kwa nini mnatusumbua hapa kwa mahali mnakaa? Wakanja ugovi. Alafu sisi hatukufanya chochote, hatukurudisha chochote.
Hamkurudisha.
Lakini hakuna shida, hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida ya machi.
Lakini tunaona Yanga kama imekuwa mwiba mgumu katika kikosi cha TP Mazembe. Hii ni mara ya pili mnafungwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Shida ni nini kabisa?
Hapana, Yanga inaanza jitahidi, lakini bado kwanza haijafikia kwa kiwango ya kujua mpira. Unajua kama Mazembe imekamata ushabiki wa ubingwa wa Afrika mara tano.
Nafahamu.
Lakini Yanga hata siku moja haijakamata
Ubingwa.
ubingwa. Eske kuna siku imekamata ubingwa?
Hapana.
Hakuna. Alafu sasa sisi tumetulia, tunasema ni kawaida tu, hiyo ni machi.
Lakini TP Mazembe shida ni nini? Hii ni mara ya pili mnakuwa chini, yani mnashika nafasi ya mwisho mkikutana na Yanga.
Na TP Mazembe haina shida. TP Mazembe haina shida. Iko vizuri, alafu ni mpira tu. Unasikia hakuna shida lolote. TP Mazembe iko vizuri, haina tatizo.
Lakini unazungumziaje mashabiki wa Simba Sport Club kwako wewe?
Bo washabiki wa Simba na wazungumzia waendelee kupiganisha wa hiyo mpira, waelewe mpira vizuri, wakiendelea hapo mbele labda watatukaribia.
Kwa hiyo wewe kati ya timu ya Yanga na timu ya Simba, unaona ipi ina nafasi kubwa kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika?
Bo timu kwa Tanzania kuna timu mbili, Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga, lakini wote hakuna wamechukua ushabiki. Hakuna hata siku moja wamechukua nini? Wamechukua ubingwa. Yanga Simba hakuna siku wamechukua ubingwa.
Yaani inamaanisha ni nani unamwona wa kwanza kati ya Simba na Yanga?
Naona Simba.
Simba.
Naona Simba.
Kwa sababu gani?
Ndio. Simba imejitahidi. Simba imejitahidi kuliko Yanga. Usiniambie Yanga imejitahidi kuliko Simba, hapana. Simba imejitahidi kuliko Yanga.
Shukrani.
Asante.
Bana, mambo vipi? Salama ndugu yangu. Bwana, naona wewe pia ni shabiki kindakindaki wa TP Mazembe. Umetokea Kongo au upo hapa Dar es Salaam ila unashabikia TP Mazembe?
Mimi ni Mkongo, natokea Kongo na niko mtoto wa Kongo. Ni mshabiki wa TP Mazembe. Nilikuwa shabikia timu yangu.
Kwako wewe matokeo yao umejisikiaje baada ya kupoteza goli 3-1 dhidi ya timu ya Yanga? Unajisikiaje?
Ni mambo ya mpira, ni mambo ya mpira, ila sikutegemea na tuko kwenye position mbaya kweli, sababu kwanza tulikataliwa kusajili. Sasa hii ndio wametukubalia. Alafu tunajua kwamba hayo ni matokeo ya mpira, tutajitahidi mwaka ujao tutaendelea vizuri.
Kwako wewe, kwa rais wa timu ya TP Mazembe, unamuomba ushauri gani ili kuisaidia timu ya TP Mazembe?
Nani rais wa TP Mazembe ameruhusiwa kusajili. Tunamuomba sajili vizuri, aongeze wachezaji wazuri kusudi mwaka ujao Mazembe iwe Mazembe kama ilivyokuwa.
Lakini tukizungumzia swala la watani zenu kuwapokea, waliwapokeaje kwa uzuri au kwa ubaya kama nyie mlivyowapokea?
Sisi Tanzania kweli tulipokelewa na tunazoea kupokelewa kama vile Watanzania wanapokelewa Kongo. Sababu nikikwambia idadi ya Watanzania ambao wapo Lubumbashi ni wengi mno, wanaishi hawana shida. Hasa unajua mambo ya mpira, kuna muda watu wanapigana pigana na sio shida sana. Sio shida sana.
Shukrani.
Okay, asante.
Pige mnande msogea hapo.
Bwana, tunaona mtani wako kaweza kushinda. Ushindi wa leo unauzungumziaje?
Ushindi wa leo nauzungumzia kwa sababu ameshinda. Lakini kwa nilivyoangalia mpira, Yanga sio wazuri. Yanga sio wazuri na siwaoni wakitoboa robo finali. Yaani nimwangalia, sijaangalia matokeo. Sijaangalia matokeo. Unajua kuna wengine wanaweza kaangalia matokeo ya leo kwamba Yanga imeshinda iperform. Lakini naangalia kati ya Mazembe na Yanga mpira unavyochezwa. Iangalie Yanga inavyofikika, yani kwa urahisi. Sio timu ambayo unaweza ukaiona ikatoboa robo finali, siioni kabisa.
Lakini Gusache inalipa sasa hivi.
Gusa achia kwa kina Fountain Gate na kama kina Mazembe ni timu ambazo zimezoea kusajili, timu ambazo leo hii wanachukua watoto wadogo waisaidie timu.
Twende kwao.
Timu ambayo ishapoteza mwelekeo baada ya kukataza usajili. Sioni Yanga ikitoboa robo finali kwa sababu ni timu dhaifu sana uwanjani.
Lakini Mazembe huyu unamsema dhaifu alikufunga wewe.
Sio Mazembe hii. Tunazungumzia Mazembe ambayo mpaka sasa hivi ishakata lingi. Mazembe ambayo haina tairi, sawa, haina limu. Ni Mazembe ambayo inajivutavuta kama nyoka. Ushanielewa? Kwa hiyo ninachosema mimi, Yanga ilivyoangalia leo wanapocheza na Mazembe, Mazembe ambayo imeoza. Mazembe ambayo sasa sana shamba la mgomba, hata kama ukichukua nyembe unafyeka unamaliza migomba 300. Yanga ishapotea, Mazembe ishapotea, kilichokuwa hapo ni mauzauza tu.
Lakini Wakongo tunaona wamekuja kwa wingi. Mbona wewe umewasapoti Wakongo na wewe Mkongomani au?
Mimi ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo siwezi nikaombea mabaya Yanga kwa kuombea mazuri Yanga. Na nimekuja hapa lengo langu, dua langu kwamba Yanga hafungwe. Lakini kwa sababu ameshinda basi kongole kwao. Lakini tukiongelea kimpira, Yanga hawana mpira wa kutoboa robo finali. Hawana timu ya kupambana robo finali kwa sababu hata Mazembe ambayo imeoza, ukiangalia inaweza kaiuliza Yanga ikashinda kumalizia tu kufunga.
Kwa hiyo kwa Mazembe hii ilooza kwako wewe ungekutana nao ungewafunga goli ngapi?
Sio mimi na sio Simba ile Simba kina Mavambo. Simba Queens hata goli 15 nawafunga.
Simba Queens.
Nimekuambiaje Mazembe ile pale ambayo imeoza sio Simba hii ya kina Mavambo, Simba kina Elie Mpanzu. Simba Queens tunapiga goli 15.
Upo kweli unasema kweli kabisa?
Nimekuambia serious kabisa. Mazembe shaoza. Waangalie watoto wachanga jamani, sasa hivi wanapambana mle ndani. Ni watoto wachanga ambayo hawajui chochote, wamechukuliwa Mazembe B, sasa hivi wanafanyiwa sababu mle ndani.
Ila kwako wewe goli lilivyoingia Yanga kufungwa ulifurahia sana, lakini baada hapo unabadilika. Kwako wewe unaona kama haipo sawa kwako.
Mimi sikufurahi kwa sababu nilijua, yani nikiangalia Mazembe nikiangalia Yanga ni kama pipa na ufuniko. Yaani zote timu ambazo zimeoza. Sema leo Yanga ana perform kutokana kidogo mashabiki wanamtia nguvu, lakini Yanga sio timu ambayo unaweza kutegemea ikatoboa robo finali. Sikiza kauli yangu. Yanga sio timu ya kuitegemea ikatoboa robo finali mbele ya manani Al Hilal, mbele ya FC Yanga haiwezi ikatoboa hata siku moja.
Lakini mimi napendaga mashabiki mwaga mnaekaga ahadi. Kama shabiki mwenzio ule wa Yanga ashakuwekaga ahadi. Wewe unaweka ahadi gani Yanga ikifanikiwa kuingia robo finali? Una ahadi gani?
Yanga ikitoboa robo finali nipigwe manjingo hapa. Manjingo unajua? Manjingo unajua?
Siyafahamu.
Makonzi, sio makonzi. Sisi nyumbani kwetu tunaita makonzi, tunaita manjingo. Unaweka mate hapo, unachukua mchango unapiga hapa. Nipigwe manjingo hapa.
Mangapi?
Sio makonzi, maana makonzi unapiga hivi, manjingo hivi. Unachindilia kabisa. Hata kama akiwa 30 sio mbaya.
Kwa hiyo kwa shabiki yoyote atakaye kuona,
Shabiki yoyote atakayewahi kuniona, mshabiki yoyote wa Yanga atakayewahi kuniona Yanga ikitoboa robo finali anipige makonzi 30.
Shukrani ndugu yangu.
Pamoja.
Ni kweli mi sikutegemea kwamba Yanga atakuja kushinda goli 3 kutokana na ule mpira wake, kwamba nilijitegemea, nilijua leo gusa achia rudi nyumbani. Yaani nilitegemea hivyo, gusa achia rudi nyumbani. Lakini gusa achia inasonga kwamba wameperform vizuri, sikatai, wameperform nyumbani, wamecheza vizuri, wamezipata zile goli 3, lakini kwamba wasichukuliwe kwamba sasa hivi kwamba washatoboa, ni bado. Ndio kama leo mpira ukiisha hapo atakuwa na pointi 4. Kwa hiyo waangalie wale Waarabu wale wawili, amwombee yule Mwarabu mweupe afungwe. Akishafungwa naye atakuwa na advantage Yanga kwamba atamsubiri yule Mwarabu akija hapa, akishinda atakuwa na pointi 7. Lakini kama Mwarabu yule Mwarabu mweusi na Mwarabu mweupe wakiachiana, wale Waarabu wenzangu wakiachiana, basi bado Yanga atakuwa na mlima mrefu. Lakini kwa mechi ya leo wamecheza vizuri, tuwapongeze kwamba wamecheza vizuri, hatukatai, wamecheza vizuri, wameperform vizuri. Hiyo tuwape Tuwape hongera yao, wamefanya vizuri.
Lakini moja ya jambo kubwa ambalo watani nyie Simba mlikuwa mnasema Sead Movic hatafikisha Krismasi. Tunaona mwaka mpya umeingia na matokeo yanaenda gusa achia, goli 3 goli 4. Kwako hili kocha unamzungumziaje?
Kwani hii 2000 na ngapi? Hii 2025 kwamba ile mwaka nani Krismasi ameiona na huu mwaka mpya ameuona, lakini bado mwezi wa 4 ni Pasaka. Pasaka kama haja perform na wajua kuanzia viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wao, akija kupoteza ile mechi mbili, ile gusa achia hawaizungumzii tena na watamfukuza.
Niambie namna ulivyomtazama Clement Mzize kwenye performance yake siku ya hii leo.
Clement Mzize msimu huu msimu ameperform vizuri, yani tuongee ukweli, ameperform vizuri. Ukiangalia toka ametoka majeruhi, kila mechi anayoingia kwake anashinda, anatoa assist ya goli, na leo ametupia goli mbili, kwamba ametupia goli mbili, ile kiwango chake naona kinazidi kukua, ana perform vizuri, hiyo no doubt.